Mwijaku ameibuka na kuzua gumzo kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kumchana Diamond Platnumz bila uoga. Sasa Mwijaku amemwambia Diamond Platnumz kwamba hata afanye nini hawezi kushindana na HARMONIZE. Level zake ni kina Nandy, yani Diamond Platnumz aende akashindane na Nandy huko, lakini kwa HARMONIZE hawezi kufua dafu hata kidogo. Kauli ambayo imezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Team Diamond Platnumz wamemshambulia Mwijaku kinoma noma, lakini timu HARMONIZE wamempongeza na kumtetea Mwijaku huko mitandaoni. Yani mtanange umekuwa ni mzito ile mbaya, na kama mnavyomjua Mwijaku anakuwa hajali wala nini. Sasa kabla sijaendelea, ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Imekuwaje mpaka Mwijaku amemwambia Diamond Platnumz kwamba hawezi kushindana na HARMONIZE, level zake ni kina Nandy? Sawa, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Mwijaku kupitia akaunti yake Instagram aliposti picha ya Nandy alafu akaandika ujumbe uliosomeka kwamba nasikia Mwambino analambishwa sukari guru na Nandy huko, nyoko zake, alafu anataka kushindana na Nyamwika, nyoko wewe unashindwa na mtoto wa kike. Sasa kwenye ujumbe huu hapa Mwijaku alikuwa anamaanisha kwamba msanii Diamond Platnumz aliachia ngoma yake ya Mapozi ya audio. Ngoma hiyo ilienda kukaa namba 1 on trending kule YouTube, lakini baadaye Nandy na Alikiba wakaja kuachia ngoma yao ya Da Remix, ngoma ambayo ilienda kukaa namba 1 na kuiporomosha ngoma ya Diamond Platnumz ya Mapozi, ngoma ambayo Diamond Platnumz alimshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody. Sasa baadaye Diamond Platnumz akaja kuachia video ya ngoma ya Mapozi akitegemea kwamba itaenda kukaa namba 1 na kushusha video ya Nandy, lakini mpaka muda huu hapa mambo yamekuwa magumu. Nandy ameshikilia namba 1 na Diamond Platnumz anashika mkia wa Nandy, yuko namba 2. Ndiyo maana Mwijaku akaandika kwamba Mwambino analambishwa asali na Nandy, yani Diamond Platnumz analambishwa asali na Nandy, alafu akamwambia kwamba kama mtoto wa kike tu anakupeleka mbio, inakuwaje unataka ushindane na HARMONIZE ambaye ni mwanaume wa shoka? Huyu hautomweza hata mara moja, wewe endelea kushindana na kina Nandy. Huo ndio ujumbe ambao HARMONIZE aliuandika. Sasa team Diamond Platnumz walikasirishwa kinoma noma na hii kauli ambayo aliitoa Mwijaku. Walikuja hapa chini ya comment na kumtukana kinoma noma, lakini timu ya HARMONIZE Konde Gang walikuja na kumsifia na kumtetea kwa kile ambacho amekisema. Yani wamesema kwamba ni kweli HARMONIZE ana nguvu kubwa kinoma noma kuliko Diamond Platnumz, lakini mashabiki wa Diamond wamesema kwamba HARMONIZE atabaki kuwa mtoto tu kwa Diamond Platnumz na hawezi hata mara moja. Kwa hiyo mpaka muda huu hapa mtanange umekuwa ni mzito kule YouTube. Nandy ameshikilia namba 1 na hataki kuiachia, huku Diamond Platnumz anataka na yeye aweze kukalia kiti cha namba 1. Yani mvutano umekuwa ni mzito ile mbaya. Na wakati huo huo HARMONIZE na yeye ana video yake ya I Made It bado hajaiachia, muda wowote kinaweza kuwaka. Yani vita ya Bongo Flava imekuwa ni nzuri kinoma noma kwa mashabiki, kwa sababu kila kukicha linaibuka jipya kwelikweli. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii kauli ambayo ameitoa Mwijaku kwenda kwa Diamond Platnumz. Na kama mnavyomjua Mwijaku siku zote amekuwa yupo against na Diamond Platnumz na anasubiriaga Diamond Platnumz ateleze ili aweze kumpa za uso. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.